Taratibu kesho saa 7 ndio tunamzika. Ya, kwa hivyo leo tuna vitu vichache vichache, ndugu wajomba ndio wanakuja, wengine unajua taarifa imekuja imechelewa, kwa hiyo ndugu wengine wanakuja na nini, kwa tukutana wote. Ya, kesho nafikiri tunamzika.
Na makaburi ni ya wapi?
Tulikuwa tunazungumza kwa sababu mwenyewe alisema zikwe mahali kwake, nafikiri itakuwa hapa hapa nyumbani kwake.
Mm. Ah, eneo hili la nyumba.
Ya.
Ah, okay. Na taarifa umesema ulikuwa umeipata ukiwa kwenye shughuli zako unafanya muziki na nini?
Ya, nilikuwa studio, nilikuwa na record, nilikuwa kwa studio pale na record. Sidhani hata kama wenyewe wanajua wadogo zangu nilikuwa nao pale.
Mm.
Kwa hivyo kwa sababu nimetoka kurecord pale, nimefika nyumbani, nimepumzika. Asubuhi ndo kakaangu amenipigia, kwa sababu ya kakaangu ndio yuko naye mama, mimi naishi peke yangu.
Najua bi mkubwa alikuwa anatamani sana kukuona ukiwa kwenye hali hii ambayo uko nayo.
Ndio sana.
Amepambana naye muda mrefu, miaka mingi sana, na mi binafsi nafurahi kuona kwamba alishuhudia kile ambacho alikuwa anatamani kukiona.
Yeah. Yep.
Ulizungumza naye nini katika nyakati hizi za mwishoni?
Bi mkubwa yetu alikuwa anafurahi, lakini kawaida, kwa sababu mamangu alikuwa anajua iko siku tu mimi nitakuwa sawa. Alikuwa anaamini hivyo, ndio maana alikuwa hata nikipata matatizo anatokea, nikipata matatizo mahakamani, wapi, huko jela, selo, wapi, anatokea, anakuja, anasaidia, anahangaika. Alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa ananipigania sana. Watu wengi walikuwa wananipigania, lakini mamangu ndo dakika ya mwisho alikuwa anapigana mwenyewe dakika ya mwisho. Utamuona mamangu anapita pita, anafanya, anahangaika, anaingia kwa huyu, anaingia kwa yule, lakini yeah. Kwa hiyo alikuwa anajua iko siku tu mimi nitakaa sawa, na Mwenyezi Mungu amejalia niko sawa nao.
Mm.
Vile vitu ambavyo nilikuwa natumia situmii tena. Nashukuru, ingawa kuna watu wengine wana doubt, jamaa karudi na nini na nini, lakini mimi najijua sijarudi, na vile vile hakuna kitu ambacho sitaki masihara kama jambo hilo, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui niko katika maisha kipindi gani, hakuna mtu ambaye hajui niko katika mateso gani. Hata wewe unajua, hamna mtu ambaye hajui nimepita shida gani, sio wasanii, sio nani, sio mashabiki, sio nani, wanajua niko kwenye maisha gani. Sipo tena huko, nashukuru Mwenyezi Mungu, nahisi Mwenyezi Mungu ameona anitoe huko, then amchukue mama. Mama aone bwana yule alitoka kule.
Mm.
Nafikiri kaenda akijua yule alitoka kule kabisa, na ni kitu ambacho siwezi kurudia kwa sababu nimepata shida sana. Unajua nimepata shida sana mimi.
Nini ambacho utamiss kwa mama Chidi?
Mama mimi nitamiss kila kitu, nitamiss tu mama, afu mimi nilikuwa sijawahi pia kukutwa na hilo.
Mm.
Ya wenzangu wapo ambao wamewahi kukutwa na hilo, mama ameenda, baba ameenda, lakini mimi baba yupo, mama pia ndo ameenda. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza. Unajua, yani sina jionaje, nilikuwa nasema siku mama ikitokea hivyo basi mimi nitakuwa nalia tu siku nzima, lakini naona nalia of course, nikikaa mwenyewe sometime yani nalia nalia na washikaji tuko kwenye gari nalia, naona baba usilie bwana, acha hizo, yani kwanza haitakiwi ulie, mtu wa kiume takiwa ombe tu dua kila unapotaka unapofikiria, omba dua, omba dua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni ndio nime experience kwa mara ya kwanza, yamenikuta na mimi.
Oh yeah. Kwa aina ya kazi unayoifanya sanaa, tuna plan ku dedicate any song kwa mama?
Unajua kabla ya hapo nilikuwa tayari na ngoma, ndio tulikuwa tunafikiria mimi na kamati yangu. Tulikuwa tunasema tutoe ngoma gani, yani kwa sababu sasa hivi shaka sawa, tutoe ngoma gani hapo? Tukasema watu wakasema tuanze na ile mama. Yani tuko na ngoma inaitwa Mama, umeona?
Mm.
Mimi nimeimba Mama. Nasema mama amesema I'm so good, I'm so handsome. Umeona? Kwa hiyo mama amesema wananchi wanaongea sana. Yani wananchi, mwanangu wewe uko, wewe mimi ninavyokuona uko sawa tu.
Mm.
Yani ndio hivyo mashairi unaongea huko kwamba mwanangu uko sawa. Yani mimi mama yako nakuona uko sawa tu. Umeona? Alafu you are so handsome kwa mama yangu, umeona?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwamba dedication kwa watu wote. Yani kwamba kila mtu mama yake aliyeenda asiyeenda, anajua mimi mama yangu anajua niko sawa tu.
Mm. Mm.
Yani wewe unaweza ukasema unaposema, unavyozungumzia, lakini mama yangu mimi ajua mimi niko sawa, kwake mimi ni very handsome, umeona, niko poa, niachane na wananchi, wananchi wanasema sana, oh I'm so good.
Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa nataka tutoe hiyo, yani ndio plan yetu ilikuwa kwamba bwana Tuache kwanza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mimi ni dini yangu tayari ni Rashid Abdalla Muhammad, umeona. Kwa hivyo itakuwa watu watashangaa kwamba bwana mwezi huu mtukufu tena utatolea ngoma, umeona. Kwa hiyo nikasema okay, niache mwezi wa Ramadhani upite, nishushe mama kwanza. Alafu nishushe mama sasa baada hapo ndo nianze kushusha mawe, kwa sababu nina mawe nimefanya sehemu tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo nikasema hivyo, tupanga hivyo. Kabla hatujatoa bwana mwenyewe kaona ngoja niondoke zangu.
Da.
Sitaki hata kusikia wimbo wenu. Lakini yeah, na sijawahi kumwambia, yani unajua mimi nishai kuimbaga mama, kutunga mama zamani, nilikuwa niko Kenya Nairobi, lakini sikuwahi kutoa hiyo mama. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nitengeneze mama, na mimi najua why nilitengeneza hiyo mama, kwa sababu nilikuwa najua tayari mama alikuwa kashaanza kuwa matatizo mawili matatu, umeona. Nikasema kwani niimbe mama, nitatoa hii mama, lakini kabla sijatoa mama ndio huyo kashatuacha. Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.